Bana, safari hii ilikuwa ni zamu ya Idris Sultani kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram pamoja na huko Twitter. Mimi nimetembelea kwenye ukurasa wake wa Twitter, mara nyingi nimekuwa nikipenda sana kusoma tweets za Idris Sultani, na kilichomkuta siku ya leo naweza nikasema naye leo amemvaa mashabiki zake. Aliposti kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika hivi. Hizi ni dakika 30 ambazo ameposti na nitakusomea baadhi ya comment ambazo mashabiki zake wameweza kuzungumza kwenye ukurasa wake wa Twitter. Idris aliandika hivi: huwa ninaomba sana vikao na Fatuma, nikifanya nina idea, ila ukweli ni kwamba naenda kuomba katoni za Mo Extra na maboksi ya Supageti. Hivyo ndivyo alivyoandika Idris kwenye ukurasa wake wa Twitter, na aliposti picha nzuri kabisa. Unaweza kuona amevalia shati zuri sana hapa. Wadada mnaweza mkanisaidia kuniambia hili ni aina gani ya shati, na pia ma designer mnaweza mkanisaidia kuniambia hii ni aina gani ya shati ambalo amelivaa Idris Sultani. Na alikuwa mpendeza vizuri kabisa, unaweza kuona kama wale ambao mnapenda kuangalia na kufanya drip check mtakuwa mmegundua kwamba alikuwa amependeza sana na thamani ya vitu vyake angeweza kutuambia mwenyewe. Lakini baada ya mimi kupitia kwenye maoni ya wadau tofauti tofauti, nikagundua kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho kuna mashabiki wamekiona hapa kwenye hii picha ya Idris Sultani, na nikawa nina hamu sana ya kujua ni kitu gani ambacho wao wamekiona. Kuna huyu jamaa wa kwanza alisema, bro, hilo ndula la Nike ishamaliza mwendo, vita imevipiga sana, afu akacheka. Idris akajibu mwenda zake eti. Akacheka. Naona waliendelea kujibizana hapa, na kuna baadhi ya wadau ambao wenyewe waliendelea kumnanga kupitia kiatu chake ambacho alikuwa amekivaa Idris. Kiatu ni hiki hapa, ngoja nirudi kwenye picha na nitasoma comment ya mdau mmoja pale aliandika. Aliandika hivi: mjuba, huo mguu umekata center bolt. Kwenye gari center bolt ni eneo la katikati ya gari. Sasa tuangalie kwenye kiatu cha Idris Sultani, center bolt yenyewe walioisema ambao ni eneo hili hapa ambao ninalizoom la katikati ya gari ambao wao wanasema. Ukiangalia hichi kiatu alichokivaa Idris ni wow. Wewe unaonaje? Imekata center bolt au wanamuonea? Tukienda mbele zaidi, kwa sababu mimi nitakuwa napita na comment za wadau tofauti tofauti ambao wao nijue wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Idris Sultani kwenye mavazi yake, kwa sababu wameanza kumshambulia, lakini mimi naona my brother alikuwa amependeza sana na alikuwa amependeza kweli kweli, alikuwa amependeza kweli yani. Huyu mwingine akasema, kaka Idris, hiyo Air Force punguza hiyo Air Force punguza kuifutilia sabuni ya unga. Yani huyu jamaa alikuwa anamaanisha punguza kuifulia sabuni ya unga. Comment ni nyingi, nahofia kukutana na comment za hovyo, ndio maana napitisha haraka haraka. Huyu anasema unyama sana kwenye pamba, sema ndula mieyusho, watu wanalalamikia kiatu. Huyu mwingine akasema watu watajua so ukweli, lakini huu ni ukweli, ukweli kabisa. Kuna baadhi ya watu hawataamini kwamba huu ni ukweli, huyu jamaa ndo anachomaanisha. Lakini kuna wengi ambao wanazungumza maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki kiatu cha Idris Sultani. Kuna maoni fulani ambayo niliyaona nikacheka kidogo na nikatamani na wewe pia uyafahamu. Huyu jamaa yeye alisema mikono mifukoni kuzuia matatizo yanayoweza sababisha idadi ya vikao kupungua au kukatizwa au vyote kwa pamoja. Yaani jamaa yeye amemwambia mikono mfukoni kuhofia asije akapunguza vikao. Hebu tuangalie hiyo mikono mifukoni alivyoiweka Idris Sultan. Wow. Maoni yako ya msingi, lakini hii tulikuwa tunafanya kama ni drip check by the way, na Idris Sultani ni msanii, so sometimes lazima naye aweze kufuatiliwa vile anavyovaa, namna ambavyo ana shine. Ni superstar huyu, kwa hiyo ni kawaida yeye Idris Sultani kufuatiliwa na watu tofauti tofauti. Cha msingi usisahau kusubscribe, kuacha maoni yako hapa. Zungumzia mavazi ya Idris Sultan, kiatu ambacho watu wamekuwa wakilalamikia. Je, ni kweli kinastahili kulalamikiwa? Acha maoni yako hapa.